I think hii ndio area boss alisema tukutane. Ama lakini unajua siku hizi boss hata simuamini hivyo. Bwana mtu si atafanya tuangamize. Juu siku hizi kila saa tunavamiwa, kila base tunavamiwa. But I think hapa hii base hatutavamiwa leo. Hapa juu tumebadilisha hiyo base. Hapa kabla hiyo mtume ajue, nafikiri madam aliniambia hapa iko sawa. Hapa lakini by then nitachungana na yeye juu sasa kama tutakuwa tunavamiwa kila siku ama nguvu yake imeanza kupunguka ama nini? Mimi hata nashangaa na hii boss kwani? Mbona kila saa inavamiwa vamiwa? Ama amekosea hii mtume na nini? Kila saa sisi ndio hiyo mbio marathon. Kwani tutaenda marathon mpaka lini? Na akikuja lazima atanijibu hiyo swali. Ama nigawie nguvu tujaribu kupiga hii mtume na yeye. Kwani hizo nguvu yake hawezi nigawia? Hata mimi nikuwe kama yeye. Alafu hiyo nguvu tunapiga hii mtume nayo. Juu mtume naye hana kazi ingine. Kazi ni kwetu tu, amekosa kazi ingine. Siende akaponya watu na huko hiyo mtume. Watu ni wagonjwa wamejaa kwa ward. Baadaye ashughulike na vitu kama hiyo, anakuja kushughulika na sisi. Watu wako kazi yao, yeye anashughulika na sisi nini? Wallahi nasikia tu nikamate hiyo mtume ni nyonge nyonge. Siende akasaidie maskini, kwani anaona sisi maskini mpaka wapi? Sisi sio maskini, sisi sio wagonjwa. Sasa watu ile mgonjwa iko kwa hospitali alafu maskini iko, kwani mtume hana kazi ingine pia? Hiyo boss anafaa nigawie hiyo manguvu bwana. Haya tuone kama hiyo mtume na hiyo roho yake kama itamuonyesha mahali base tumebadilisha hapa leo. Juu mimi nimechoka na hii kazi ya mbio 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 kila saa. Kila saa mbio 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 mbio. Na huko kwa kazi yako. Acha ningoje boss kama anakuja. Ninafaa hiyo mtume tukabidhiane na hiyo mtume bure sana hiyo mtume. Sende akaponya watu kwa hospitali, kwani hana kazi ingine ya kufanya? Aende kwa wale wagonjwa maskini wanalia ngee kila siku. Sisi ni watu iko na pesa yao. Kwani hii pesa ni ya mamake hiyo mtume? Hii pesa sisi, hii watoto sisi inanyonga ni watoto ya mamake, mamake amezaa lini? Hii watoto wote sisi inanyonga hapa. Ai bana, hii mtume pia ananiboo. Wacha boss akuje nimwambie hii mtume hii inafaa tuiangamize pia. Mimi mambo ya kukimbianga kila siku hii marathon marathon hii, wallahi sitaki. Mimi niko kwa kazi, kazi tena mzuri, kazi kuna pesa. Ai mtume ala kazi ingine kila saa kunusanusa tu, kunusanusa tu kwa kazi za wenyewe, biashara za wenyewe anauliza nini? Hiyo mtume ni bure sana bana. Ningekuwa na nguvu kama ya boss mimi.
Basi toroka, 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 toroka.
Nini boss?
Toroka twende.
Twende wapi boss?
Pumbavu wewe, unaenda wapi?
Mtume.
Basi ketisha mwili wako hapo muone huu.
We boss. Kwani?
Kumbe mwenzangu wewe sio muoga. Jamani umenifurahisha.
Unajua siku hizi nimeingiza uoga bana. Ile hii mtume hii. Hata umepata nikijiuliza kwani hana kazi nyingine ya kufanya? Mimi hiyo mtu amenichosha hii kazi mpaka anafanya hii kazi yetu ikuwe na taabu mingi sana wallahi. Juu ya kazi yake kunusanusa tu kazi yetu. Hana kazi nyingine. Wagonjwa wameongojea hospitali. Siende huko kwa wagonjwa na maskini akasaidia huko. Sisi watu iko pesa yetu. Anatuuliza nini bana? Kila saa ni marathon. Kila saa marathon. Hali ya bosi.
Sasa wewe kazi yako ni kuteta tu, kupiga kelele, kupiga kelele, mara sijui hivi, sijui hivi.
Hiyo mtume bana.
Tena mimi mwenzako nakukinga kila wakati na kuzuia kutokana na mambo makubwa. Lakini wewe kazi yako ni kushtuka tu. Sijui anafanya.
Kwa hivyo
Sasa bosi, wewe hukuona hata ikileta mgeni, kama wewe hujafika ile anatuvamia, anavamia mpaka ile mgeni mimi naleta. Sasa kazi yetu inakuwa ngumu, kazi yangu inakuwa ngumu na hiyo mtume.
Lakini sasa hivi naona kana kwamba wewe akili yako kidogo inapotea.
Kwa nini sasa bosi?
Umesahau kuwa ya kwamba ule mtume na ambaye unaongea kuhusu, mimi mwenyewe nilimshinda nguvu. Tena kageuka kawa kitu kingine hapo, kikaragosi kingine.
Ulimshinda nguvu? Ehe, na kile kilitokea kilikuwa nini hiyo?
Mimi mwenzako sijui.
Hujaelewa bado bosi?
Mimi bado sijaelewa na sijui, sifahamu.
Ai.
Lakini kuna kitu kimoja ambacho nakijua.
Ehe.
Hii kazi yote ni ya mtu mmoja tu na naifahamu ni nani.
Ah.
Lakini nikipata nafasi niweza kumshika hivi na mikono yangu, haya mambo yote yatakwisha.
Maliza. Maliza yote bosi, wala hii watu haitatupatia amani.
Yatakwisha.
Yote maliza.
Tena pia mimi nina swali.
Ehe, ndio bosi.
Mbona kana kwamba naona kuna msaliti kati yetu?
Ehe. Ah.
Katika kazi yetu kuna mtu ambaye ni msaliti.
Ndio.
Sababu hata nikuulize.
Ehe, ndio. Nimekuwa nikifikiria hata mimi namna hiyo. Mbona hivi?
Nimetembea tembea kwenye mitandao na cha kushangaza najipata huko huko tena na tena mara kwa nyingine.
Ehe.
Na pia yule na ambaye anayeniweka huko ni yule yule tu kijana mmoja.
Oho.
Swali langu ni moja.
Ehe.
Kwa watu na ambao tunafanya kazi pamoja, nani na ambaye ni msaliti?
Mimi naona.
Itakuwaje hivyo vidude vyao vile wanaviweka kila mahali kila mahali kila niendako?
Mimi naona.
Unapata ni siku chache tu ni nafasi yangu ya kufanya kazi yangu vizuri. Kama sasa kwa mfano nikupe.
Ehe.
Baada ya sisi kutoroka, tukaenda mahali ambapo tulienda.
Ehe, mtume alijua vipi?
Yale tulitekeleza, wachana na yale ambayo mtume alijua.
Ehe.
Kule na ambako tulienda,
Ndio bosi.
nikaletea watoto 7.
Ehe, ndio bosi.
Nikawamaliza.
Eh? Na ilijulikana namna gani hivi?
Kwa nini basi hiyo ya watoto 7 hawakufahamu?
Ama
Kwa nini basi hao wengine wote wanajua?
na sasa hapa msaliti inaweza kuwa nani? Sio ule kijana bosi.
Mimi mwenzako nina maswali kweli kweli, nina maswali.
Lakini mimi nakuamini wewe uko na nguvu.
Tena mimi nauliza vipi? Kwenye hivyo vidude na ambavyo wanaviweka ambavyo vinanichukua chukua picha mahali ambapo nilipo. Kwani pesa ngapi hivyo vivitu? Kwa sababu ni vingapi nimeharibu?
Unafaa mingi sana.
Ni vingapi nimevitupa?
Mingi.
Sasa hivi kwenye kila wakati ule muda ule zile biashara zangu nyingi ambazo nazifanya.
Mimi naona vyema kuliko kutupa zile vidude. Heri kutupa hao kwa kaburi, angamiza hao.
Na ndio maana nilikuambia nenda ulizungumza na yule mama yule.
Yule mama aliniona akatoroka, sijui kwa nini alinitoroka.
Yule Yunisi yule.
Yule Eunice, yule ile kijana ilikuwa imempatia ile mission. Wakati aliniona alitoroka, nikajaribu kufuata yeye, sijui akaingia wapi. Inaonekana labda yeye ndiye anafanya kazi.
Lakini bado wewe subiria. Sidhani.
Lakini bosi, mimi najua hakuna mtu ako na nguvu ya kukudanganya wewe. Utamjua tu na utakamkamatia.
Lakini haya mambo ya kuja kuniweka kote na huko kule ambako naonekana kila mahali mimi sipendi. Sasa hivi ngoja kwanza.
Unajua hii kujulikana sana pia italeta balaa kwako na pia kwa hii biashara yetu. Iwe wengine ndio bosi.
Tena kinachonishangaza, hivi vidude vyao vina mpaka sauti, vinachukua mpaka na sauti yangu hivi, kila kitu ambacho nakisema. Sasa hivi naona nimetambaa kila mahali.
Bosi usiniambie.
Ningekuwa natenda mambo mazuri basi wangenifuata.
Heo. Kwani hao mpango wao ni gani hivi? Kwani wana mpango gani hawa watu? Na hawachoki? Yaani watu mambo yenyewe inawauma, inawauma, inawawasha washa. Na ya kwao je? Kwani? Lakini mimi namwamini bosi. Itakuja tu kukamata hao watu. Mimi nikikamata mtu kama hiyo wallahi naangamiza. Hakuna haja ya kuvunja hiyo vidude vyao bosi. Fadhali kuangamiza hao.
Nafikiri tuko salama mahali hapa.
Hapa tuko salama.
Basi nikaona kwamba hii ni moja kati ya zile nafasi na ambazo hawajui wala hawawezi wakatufuata.
Hawajui. Ndio bosi.
Lakini pia nina matatizo yangu.
Gani hiyo bosi?
Nahitaji watoto wawili viwete.
Watoto wawili viwete?
Nahitaji kuoa.
Na kweli yako bosi.
Nahitaji kunywa damu.
Hivi mimi naweza kutafutia hiyo watoto?
Tafuta mama, tafuta basi, tafuta.
Kwa sababu ile Eunice ulituma hakuleta.
Tafuta.
Ile mama pia ikatuma hakuleta. Hao mama sijui pia utafaa uangamize bosi. Kwa sababu hatuwezi fanya biashara namna hii. Ukiwapatia hiyo pesa yao ya kwanza wanapotelea, sijui wanaona pesa kidogo tu wanarukwa tu na wazimu.
Tena usijali.
Eh?
Cha kukifanya nakijua.
Ehe. Ah?
Ah, Madam Qatar.
Unaye nani? Madola.
Eh.
Umechimbuliwa wapi wewe?
Ah, nilikuwa nimeenda likizo kidogo nimerudi.
Likizo ya nini?
Ah, nilikuwa nimeenda Mombasa kidogo kujivinjari, Madam Qatar.
Yaani ulienda Mombasa ulipata pesa kidogo tu ukaenda Mombasa.
Sasa nilikuwa na pesa na niliongea na mama atakuletea mtoto. Si alileta?
Kwani si ilikuwa imeitisha watoto 10 nilipatiana watoto 2. Bora wewe tangu hiyo wakati wote uonekani Madola?
Alisema ni hadi nilimpea mtoto mmoja alete. Hakuleta, Madam Qatar.
Mimi sijaona akisema walileta mtoto yako.
Eh.
Bora wewe mwenyewe umekuwa wapi hizi siku zote? Bora umekuwa msaliti wewe.
Hapana, mimi si msaliti, ni vile nilikuwa nimeenda likizo Mombasa kidogo.
Hivi pesa kidogo tu umeokota tu, umeona tu hiyo pesa kidogo. Sasa umerudi juu imeisha, si ndio?
Hapana, nilikuwa hadi nimepanda hadi ndege. Nilikuwa natamani kupanda ndege, Madam Qatar.
Aha. Sasa umepanda ndege.
Ah, nimesikia mzuri sasa nimerudi.
Ehe.
Sasa niambie, hakuleta mtoto?
Na wapi watoto wale mngekuja nao sasa?
Sasa usijali, ndio nimerudi, nimekuja na huyu sasa ndio masenari sasa. Huyu atafanya kazi.
Masenari kiaje hivi?
Kijana yangu sasa mtu wa mkono atafanya kazi.
Ehe.
Sasa yeye pia ako ready, nishamwambia ako ready.
Na watoto wako wapi? Mjakuja na watoto kwani?
Sasa si ndio niliingia jana Nairobi.
Sasa hata ukiingia jana Nairobi, hata Mombasa kuna watoto kwani? Mombasa wazai?
Wacha tuchukue wa hii
Mombasa wazai huko wa mama?
Wanazaa.
Ehe. Kwa hiyo barabara yote ikitoka Mombasa hakuna watu wanazaa huko, hata kwa barabara ingeokota watoto na irusha kwa gari ama kwa ndege na iende.
Sasa ndio nimerudi. Kesho nakuletea wengine. Kesho lazima nilete watatu.
Eh?
Sasa niko na kijana mwenye anaweza kazi. Ule alikuwa mama juu kazi.
Ehe.
Sasa acha nimtoe nje, acha nifanye kazi na huyu kijana sasa.
Umenishangaza Madola wewe. Eh? Yaani hizo siku zote tu wewe tu unaenda kukula starehe. Vipi unajua hali yetu hata hakuna.
Sasa unajua mama pia anajifanya hataki pesa na anataka pesa. Anataka pesa sana.
Ehe.
So sasa wacha nifanye kazi na huyu.
Sasa hivi sasa wewe unafikiria, si unajua pesa inatokanga saa ile watoto imeua.
Hiyo na
Ndio hata bosi anapata pesa ya kutulipa. Sasa hivi hata inafanya kazi gani sasa?
Sasa wacha niende na huyu kijana.
Ehe.
Tutafute kesho.
Ehe.
Tunaleta watoto.
Unaenda naye wapi?
Tutafuta kazi, tunaenda naye kazi kutafuta watoto.
Jamani Madola. Kumbe ulipata dola ukaona Mombasa ndio mali ya dola tu. Eh? Eh, Madola. Sasa raundi si utaenda Amerika?
Hapana, huyu ako sawa.
Ah?
Huyu kijana ako sawa.
Ehe.
Pesa kidogo hivi.
Ehe. Tunaenda Mombasa. Eh. Sasa
Akatoweka huyo kaenda zake. Hela kidogo hivi babu ukatoroka kaenda zako.
Nenda kujivinjari.
Jana ukipata mingi si unaenda Amerika basi.
Hapana.
Hapa Mombasa tu hapa.
Naomba rudie basi. Umesema huyu naye ndo nani?
Huyo sasa ndio kijana yangu. Huyo ako sawa.
Kijana ya nani?
Kijana yangu Masenari.
Eh, njoo hapa wewe.
Afari Masenari mwenyewe anafunga mkono ama nini? Masenari.
Huyo Masenari.
Ehe, mkono anauma.
Nikuulize. Wewe hapa ni hizi nguvu zako zote jinsi ninavyokuona wewe. Unawezaje kubali kuwa chini ya huyo hapa?
Niko kazi jamani, mi niko kazi. Ameniandika kazi.
Huyu kakuajiri kazi.
Mm.
Haya basi, umemwambia mimi naye ndo nani?
Huyu ndio anajua, huyu ndio Madam Malindi yule nilikuwa nakwambia.
Umemweleza?
Oh, ni huyu.
Huyu ndio Madam Malindi.
Mm.
Nikwambia hata mimi niko na mdosi.
Mm.
Huyo sasa ndio Madam Katara.
Oh, dosi.
Mm.
Oh.
Anajua mambo yako nilimwambia, hata kazi ya yenyewe tunafaa kufanya na yeye, anajua yote.
Hivi kijana wewe, huwezi kufanya kazi wewe mwenyewe binafsi kutoka hapa kwa bosi mwenyewe.
Mm.
Juu sasa huyu Madola huyu sasa ikiwa kazi yake, kwani wakati yake akienda Mombasa alikubeba akaenda naye Mombasa?
Zi.
Si kumbe hizo siku zote wewe umekaa tu njaa. Na labda ungepata watoto wengine utuletee.
Mm.
Eh?
Haya basi, subiri kidogo, acha nikueleze kitu kimoja.
Mm.
Ewo.
Huyu nimempa kazi. Hawa wote ni wadogo wangu mimi hapa.
Mm.
Unanielewa?
Ndio.
Huyu naye amekuajiri wewe.
Mm.
Zile pesa ambazo nakupa zinatoka kwangu mimi hapa. Umefanya kazi naye huyu hapa.
Ndio.
Lakini wakati ambapo nimempa pesa, huyo kasafiri kaenda zake, kaenda zake, kaenda zake huyu.
Mm.
Alienda naye akakuacha.
Hapana, la.
Haya basi baba, huyu wachana naye huyu. Sawa eh?
Ndio.
Nataka unifanyie kazi mimi mwenyewe. Pesa na ambazo nampa yeye anapata kupanda juu kwenye ndege, anashuka anatua, anapanda
Ndio kazi.
Ehe.
anashuka anatua.
Upate pesa ikiwa yako bwana.
Pia wewe nikupe.
Sawa.
Yeah.
Sababu usimuone huyu hapa huyu.
Niko kazi, niko kazi.
Mzembe wa mwisho huyu.
Eh?
Mkataa huyu kijana yangu.
Kamuacha mama yake kaenda zake. Mama yake anasumbuka huko ajaribu kumtafutia watoto, ndio amejaribu.
Mm.
Lakini amemwacha kaenda zake huyu.
Mm.
Utamchukulia vipi?
Vibaya huyu.
Unataka wewe bosi wako huyu eh?
Hapana.
Ah, mna shida basi, nenda kuajiri basi.
Wewe mwenyewe
Ah, mi niko kazi, nipe
Wewe si unajua
maamuzi ni
kazi, nipe
wewe
kwako.
kazi.
tumetoka na wewe wapi tena unanigeuka hapa mbele ya dosi wewe.
Mi nataka bosi anipe kazi ye mwenyewe, mzembe.
Unahitaji pesa ama unahitaji madola?
Sasa wewe mwenyewe basi unataka nini?
Mm.
Utaki mwenzako unaenda na ndege hivyo ulivyoenda aende ashuke atue.
Huyu ni kijana
Kijana,
Mm.
yangu.
nakuuliza hivi.
Mm.
Wewe tulia.
Unataka dola zako ama unataka madola mtu?
Nataka dola zangu, sitaki dola
Wewe ndo
Ehe.
mtu.
na ambaye umenitafutia wale watoto ambao huyu ameleta.
Oho, basi.
Ndio.
Aha.
Basi.
Basi baba, njoo unifanyie kazi.
Kwa hivyo we ndio dola mwenyewe.
Sawa.
Na wewe endelea kunifanyia kazi.
Mm.
Sawa? Uchukue kila kitu na ambacho nitakwambia.
Ndio.
Chukulia tena kwa makini.
Ndio.
Mimi ndo na ambaye nitakaye kupa amri na kazi na ambayo unastahili kufanya. Tena huyu asikupe tena.
Ndio.
Na kama mnafanya kazi pamoja basi mfanye kama mandugu. Lakini kama ukipata wa kwako niletee mimi, ukipata wa kwake alete kwangu mimi.
Ehe.
Sasa wewe unanigeuka na jiambe mbele ya dosi.
Ndio bosi.
Tunaelewa?
Nimeona dosi ako na pesa kushinda.
Oi, na watu wanakimbia nini eh? Hadi tajiri anakimbia dosi. Eh, na huyu ndio nani? Hmm? Hey. Huyu ndio nani huyu? Dosi anakimbia bana. Wewe ndio nani?